Sana njoo kwa siku yako, lakini kwa shughuli kiongozi iko hapa, wote ni kwangu. Kwa nilipoona hiyo hali nikasema niweze kupita, na nimeanza kufanya vikao vya ndani kueleza kwamba mimi ndio mbunge wao kila mtu. Na kwa kweli zile kura ambazo nimepata 4504, kila mtu jimbo zima atakwambia amekupigia yeye. Lakini bahati nzuri hazina majina. Kwa hiyo nikasema kumbe sasa Bruno aliyenipigia na ambaye hakunipigia, mgombea ni mmoja, Tarime Vijijini, na mimi mbunge wa wote. Kwa mtu yeyote basi. Na nasema kwa dhati, nimesema nirudia na wanafunzi ndio hivyo. Mimi nikiisha nimeisha. Mtu yeyote ambaye hatuko kwenye kambi moja hapa, kila mtu alikuwa anatafuta fursa. Mmoja nibahatishe kama atafanikiwa, si ndio? Hakuna mtu alikuwa na uhakika. Na kulikuwa na timu mbalimbali za kutafuta kura za ushindi. Ni kama Simba na Yanga. Sasa imeshaundwa timu ya taifa, ni ya wote, ni ya Watanzania, na mimi ni wa wote, ni wa Tarime Vijijini. Kazi ni moja, ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutafuta maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao hivi nilisema nikienda kila kata, kwa sababu viongozi hao ni viongozi wa level ya kata. Kasema kwanza wapate msimamo wangu, wapate mipango tulionayo, hata kama naenda kwenye kata zao na wao watangulie kwenda kupanga walio chini yao. Ndio kasema center itakuwa hapo makao makuu ya wilaya, nikasema nikutane hapa. Kwa kama kuna kiongozi wa wilaya kwa bahati mbaya hakupewa taarifa, lengo langu halikuwa baya. Ni jana nimefikiria kutoa message, nikapiga bahati nzuri kupata katibu wa mama, nikampigia na watu wakaonekana kuja hapa. Lakini lengo ni kwamba tuongee lugha moja, tusafiri pamoja, tutafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi 100%. Kazi kama hii tumefanya mkutano kama huu Pemba, tumefanya mkutano kama huu Kanyange, nimefanya kikao Nyakonga, nimeshaenda Mwema, nimefanya kikao Icheri, nimeenda Susuni, nimefanya kazi Matongo, tumefanya kazi hapa Kemambo, nimeshaenda Nyalelo, nimeshaenda mpaka Kibasuka, na kesho naendelea. Na jana nilikuwa Komaswa, kesho saa 4 asubuhi nitakuwa pale Moronga, lakini nitakuja Mlimba, nitapiga Nyamwaga, nitafanya majumuisho. Tunajiandaa kuzindua kampeni tarehe 13 Nyamwaga asubuhi senta. Kwa hiyo tumekutana kuzungumza namna kupanga mipango ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi kidogo najaribu kuonyesha uzoefu wangu kwa kazi naijua. Kwa sababu nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, kazi ambayo nimeifanya kwa nguvu zangu zote masaa 24 usiku na mchana ni kazi ya siasa. Kwa hiyo tunajua kuchanga karatasi, tunajua eh? Tunajua kuchanga karatasi. Kwa hiyo nimewaita kina mama jeshi kubwa, lakini pia na vijana tupeane majukumu hapa. Ndio maana unaona kuna mabango tunapanga, lakini kwa mabango yameshatangulia kule, tuone na timu za kampeni. Lakini pia nafahamu kwamba tarehe 10 kuna ugeni wa mwenyekiti wa kina mama taifa, Mheshimiwa Mary Chatanda, na tarehe 11 atakuwepo ndugu Kawaida mwenyekiti wa vijana kuja kusalimia. Chama kimejipanga kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa ndugu viongozi, mimi niwaita moja, kwanza ni kuwashukuru sana kwa mambo yote ambayo tumepitia hapa katikati, kwa maana michakato ya uchaguzi. Mwisho wa siku nilivyosema, ilikuwa lazima apatikane mtu mmoja, na nimempendeza Mungu na Chama cha Mapinduzi kwamba mtu huyu kwa sasa ni mimi ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawashukuru sana kila mmoja kwa nafasi yake. Jambo la pili, tukubaliane kwamba wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama kila mtu alikuwa sehemu yake. Tumeshakubaliana. Tulikutana hapa tukaita wagombea wote wa udiwani wa kata na viti maalum, tukaita viongozi wa kata kwa maana chama, wenye viti, makatibu na wenezi kwenye ukumbi huu, na tulikuwa na kamati ya siasa ya wilaya na mwenyekiti wa wilaya alikuwepo. Tukazungumza vizuri, mwisho wa siku tukasema yote yaliyopita yamekwisha, tugange yajayo, tukakumbatiana hapa. Na mwenyekiti wa wilaya alirudia pia kule Nyamongo, Matongo, Nyangoto mbele ya mgombea mwenza. Kwa hiyo kama kuna makundi maneno maneno umoja vijana, sisi ajenda ya kura za maoni imekwisha kwisha. Sasa hivi tuna ajenda ya kwenda kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Akina mama, kama kulikuwa na maneno, kama kulikuwa na makundi, yamekwisha. Tupo kwenye gari ya Chama cha Mapinduzi, na gari hili bahati nzuri lina gia moja tu. Gia ya CCM kwa sasa ni hii, inaitwa forward, yani kwenda mbele kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na hata madiwani nimewaambia, tuna kata 11 ambazo hatuna chama cha upinzani na kata 15 kuna wagombea. Lakini sheria inasema hata kama uko mgombea peke yako utapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa hiyo tumekubaliana na nimeelekeza hapa ratiba mpewa, kila mtu ratiba ambayo tumeomba tuitumie. Tutaenda kufanya kampeni kwenye vijiji 88 kata 26 usiku na mchana, ili kila mwananchi, kila mwenye haki ya kupiga kura mpaka tarehe 29 aende akamchagua Mama Samia na Dr. Nchimbi, aende akamchagua Waitara kuwa mbunge wa Tarime vijijini na achague diwani wa Chama cha Mapinduzi. Tatu bora. Kwa sababu mtu utasema kwamba mimi sina mpinzani kwenye kata yangu, alafu hujaenda kuomba kura. Kuna mambo mawili. Moja, mtu atasema huyu ameisha shinda, sasa kura ya nini? Mwingine atasema kwanza hata amedharau kura yangu, hakuja kuiomba. Kwa hata enda kupiga kura. Ina maana watakaojitokeza watakuwa ni wachache. Heshima ya kiongozi ni kuonyesha uungwaji mkono mkubwa. Kama ambavyo mnafurahia kwa bashasha, ningetamani tupate kura 100% kwa rais, mbunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi, sisi tumepata heshima ya kutekeleza ilani ya CCM kwa muda wa miaka 5, na mimi najivunia kwamba nilipata ushirikiano wa kutosha, na sasa tunajipanga kwenda kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kwamba miaka 5 ijayo tutafanya mambo mara mbili haya yaliyopita katika kipindi chetu hiki. Kwa hata staili ya kampeni yetu tutabadilisha. Nilimteua Bwana Daniel, huyu ni mwenzetu wa Bumera, atakuwa mratibu wa kampeni. Nataka documentation iwe proper. Sheria inataka kila hela inayotumika iandikwe, risiti ziwepo na taarifa mbalimbali na kero. Kwa hiyo na jambo nampigia Mkapa atakuwa site. Unajua Mkapa alikuwa katibu wa hamasa. Kwa hiyo habari ya kuandaa mikutano, jukwaa limekaaje, nani anasema nini, site. Atakuwa anatangulia na kuja kupiga maneno na hama kitu kinachofuata. Tunaipata field, huyu bwana nitaongeza watu wawili hapa, kazi yenu kuandika na kuweka mambo sawa kwenye mambo ya ratiba imeendaje, gari gani limekwama, sipi gani haikwenda vizuri. Kwa tutakuwa na center ya kupokea mambo hayo, lakini kule field itakuwa pale.
Oktoba tuwe nayo kwa mafiga mangapi? Kwa mafiga mangapi? Na nyie ndio wakwenda kutafuta kura za mheshimiwa mbunge Waitara. Mimi kama mwenyekiti wenu wa UWT, siku mheshimiwa mbunge anakuja makundi wilayani sikuwepo, nilikuwa Dar es Salaam. Lakini niwahakikishie leo mimi mbunge wangu nimuita Mwikwabe Waitara. Tuko tayari kutoka kutafuta kura mheshimiwa mbunge. Sawa. Mguu wako mguu wangu. Sawa. Ya pamoja mpaka tutakaposhinda.
Kuwashukuru kwa makaribisho, lakini kikubwa ni kwa ahadi yenu ambayo mtakwenda kuikipigia kura Chama cha Mapinduzi katika nafasi zote. Nafahamu wengi mmeona ahadi za Chama cha Mapinduzi zilizotolewa kwa mwaka 25-30. Na pia tunapenda kipekee kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani sasa hivi kila mkoa una ilani yake. Wangapi mmeona ilani ya mkoa wa Mara? Bado eh? Mheshimiwa, mtafute kila mmoja hapa apate ilani yenu. Mimi nimeisoma ilani ya mkoa wa Mara. Vituo vya afya vinakwenda kuongezeka, madarasa yanakwenda kuongezeka, walimu wanakwenda kuongezeka. Na katika siku 100 za mwanzo za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Wataajiriwa walimu 7,000 wa sayansi na hisabati. Hapo vipi? Lakini vile vile kila wilaya inakwenda kutengewa eneo maalum la viwanda. Hapo vipi?
Ya vijana wa mkoa tulikuwa tunatoa maelekezo kwamba vijana, vijana, vijana. Na kweli mimi leo kukimbia hapa nikafika pale nikashika mti, kazi ngumu. Kwanza nitaanguka kwenye hizo ngazi kabla sijaenda pale. Huwa jeuri yetu sisi ni nyie. Mimi hapa najidai nikijua na vijana wa chama, tukisema wanafanya, na jambo hilo tumeshaongea na waheshimiwa wabunge na madiwani. Tuna utaratibu kwanza huu wa kuhakikisha kwamba yale makovu makovu tuliokuwa nayo wakati wa kutafuta kura za maoni tunayaondoa. Yale yanakubalika, tunakubali. Lazima kuwe na makundi.
Ndugu zangu, bila kupoteza wakati, kwanza kabisa niwapongeze kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikifuatilia. Mheshimiwa Waitara, unafanya kazi njema ya kuhakikisha tunaondoa makundi na mwisho wa siku tunashikamana kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukizunguka nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kutafuta kura, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, blanketi kwa blanketi, jiko kwa jiko. CCM oye! Kitanda kwa kitanda, blanketi kwa blanketi, kule kuna baridi sana. Jiko kwa jiko, sio? Kabe ukubeitira kubato mkyo balaga bateba manyeni gotuku. Amakundi tutole mbaleka tugotane kama buumwi bana ba vyama vya Chama cha Mapinduzi, tugende tuligichikula. CCM oye!
Niseme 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 nisiseme? Waswahili wanasema mwenye kuni hula vilivyoiva, lakini mwenye pesa hula vitamu. Mheshimiwa Mbunge Mwita Mwikobe Waitara ana kuni nyingi nyingi sana. Kwenye masuala ya uchaguzi lazima tupishane katika mawazo, katika hoja, lakini hii si ugomvi, ni katika kujenga msingi na uimara wa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine wako watu na vijana na wanawake na watu wengine wanachama wanadhani pengine sisi tuna collision na mtafaruko mkubwa sana na Mheshimiwa Mbunge Waitara. Huyu ni kaka yangu, ni baba yangu, mzazi wangu, lakini pia ni mlezi wangu, lakini mwanafunzi na mwalimu mzuri sana wa siasa ambao kimsingi inanijenga na kuniimarisha. Shaka hata kidogo, tumekuona ukizungumza katika bunge, tumekuona ukijinadi na ukijenga hoja katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli unatuwakilisha vyema, kiukweli unafanya vyema, kiukweli unahitaji pongezi na pongezi kubwa sana katika wilaya yetu ya Tarime. Na mimi mwenyekiti wa vijana niko imara, niko tayari kukuunga mkono kwa wajibu, lakini kwa kazi kubwa unazofanya katika jimbo letu la Tarime Vijijini.
Semaje? Nikamsikiliza Chief Comrade Waitara, mbunge wa viwango vinavyohitajika kwa sasa. Sitaki niwadanganye, sitaki kabisa niwadanganye, lakini Waitara ni mbunge anayehitajika kwa viwango vya sasa, ni mbunge anayetumwa akatumika.
Ni mbunge aliaminiwa na serikali ya awamu mbili hizi, ya tano na ya sita. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mama Samia amemwamini akamtuma tena aje Tarime vijijini akamalizie kazi aliyoianza yeye. Na anavyomjua Waitara huwa hapoi wala haboi.
Uliotukuka tangu tuanze kampeni zetu tarehe 28 mpaka leo, ninauona ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambieni, kuna baadhi ya wengine wanaweza kukawa hamjui, ndani ya Chama cha Mapinduzi ushindi huwa ni lazima. Hatusemi ushindi lazima kwamba tunaenda kufanya vinginevyo, tunahamasishana kwanza sisi kwa sisi, lakini tunahakikisha tunazitafuta kura za Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, chumba kwa chumba, mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha tarehe 29 CCM tunapata ushindi wa kihistoria, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa katika majimbo yote mawili, jimbo la Tarime vijijini na jimbo la Tarime mjini. Na sisi cha kumpa, kwa sababu anatudai sisi, hatuna deni naye, cha kumpa ni kuhakikisha wilaya ya Tarime kwa majimbo yote mawili.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.